Shule ya Sabato mioyo ikitakata sana, na pamoja tukiimba kwa bashasha, tukifundishana maadili kwa neno lake Mungu na miongozo thabiti ya shule ya Sabato. Katika raha na furaha ya shule ya Sabato mioyo ikitakata sana, na pamoja tukiimba kwa bashasha, tukifundishana maadili kwa neno lake Mungu na miongozo thabiti ya shule ya Sabato. Mpango wake idara hii ifikie wengi na mko kuleta moja kila mwaka kutunza shule ya Sabato. Moyo wa kanisa urudi mioyoni mwetu, watu wamwone Yesu ndani yetu, nasi kutimiza malengo yote Bwana aliyosema. Mioyoni mwetu, watu wamwone Yesu ndani yetu, nasi kutimiza malengo yote Bwana aliyosema. Nami nitakwenda kuwafanya wanadamu mataifa yote kuwa wanafunzi, wabatizwe katika Roho na kweli. Hili ndilo tulilonalo muda uliopo, moto ulio thabiti wa shule ya Sabato. Nami nitakwenda kuwafanya wanadamu mataifa yote kuwa wanafunzi, wabatizwe katika Roho na kweli. Hili ndilo tulilonalo muda uliopo, moto ulio thabiti wa shule ya Sabato. Mpango wake idara hii ifikie wengi na mko kuleta moja kila mwaka kutunza shule ya Sabato. Moyo wa kanisa urudi mioyoni mwetu, wamwone Yesu ndani yetu, nasi kutimiza malengo yote Bwana aliyosema. Urudi mioyoni mwetu, wamwone Yesu ndani yetu, nasi kutimiza malengo yote Bwana aliyosema. Mioyoni mwetu, wamwone Yesu ndani yetu, nasi kutimiza malengo yote Bwana aliyosema. Mioyoni mwetu, wamwone Yesu ndani yetu, nasi kutimiza malengo yote Bwana aliyosema. Mioyoni mwetu, wamwone Yesu ndani yetu, nasi kutimiza malengo yote Bwana aliyosema, nasi kutimiza malengo yote Bwana aliyosema.
Akasema kwa sauti kuu,
Akasema kwa sauti kuu,
mcheni Mungu
mcheni Mungu na kumtukuza,
na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake
kwa maana saa ya hukumu yake Imekuja.
imekuja. Msujudieni yeye
Msujudieni yeye
aliyezifanya mbingu
aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi.
na nchi na bahari na chemchemi za maji. Niwaalike watazamaji wa Nyasa Media popote ulipo, ungana nami kwa kusimama pamoja nami tupate ombi la baraka asubuhi ya leo. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mwenye pendo la ajabu, Kwa namna ya ajabu na kwa namna ya pekee umekubali tuwe na sabato nzuri ya leo kwa pamoja nasi. Wabariki ambao hawajafika, kwa namna ya ajabu wahudhurie pamoja nasi. Bariki vipindi vilivyoko mbele yetu. Zaidi ya yote, tunapomaliza, jina lako likatukuzwe milele na milele. Amina.
Karibu sana katika mfululizo wa vipindi ambavyo sabato ya leo ni sabato ya pekee sana. Ni sabato ya urafiki, sabato ya ujirani mwema, sabato ambayo washiriki wameshiriki pamoja na wageni wasio wa imani yao pamoja na wageni wa imani kutoka makanisa mengine. Usitoke katika runinga yako, katika simu yako, kama unasikiliza kupitia gari, kaa mahali hapo hapo. Tutakuletea vipindi hivi moja kwa moja kutoka katika chaneli yetu. Na asubuhi ya leo niko na wageni hapa ambao ni wataalam wa mchambuzi wa makala mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa na wachungaji kadha wa kadha. Na leo tuna mada nzuri sana inayohusiana na ubunifu wa shule ya Sabato. Na hapa amezungumza mchungaji Makundi ya huyu ni mkurugenzi kule katika jimbo la South Nyanda, na anatuletea makala hii ya namna ambavyo ubunifu huu umekuwa wa kipekee sana. Karibuni sana wataalamu katika studio zetu, karibuni sana. Naamini mko wazima wa afya tele na Mungu amewaleta salama, tunalitukuza jina lake. Na sitapoteza muda sana, nataka tuende kwenye mada husika. Ninaamini kwamba shule Sabato ni shule kama zilivyo shule zingine, na hapa ndipo mahali ambapo tunapata elimu, elimu ambayo inaleta chachu kwenye makanisa yetu. Na mpenzi msikilizaji na mtazamaji atakuwa anatamani kusikia mnataka kutuambia nini hasa katika mada hii ya ubunifu wa shule ya Sabato. Na sitapoteza muda sana. Dada wangu wa kwanza hapa tafadhali. Habari za asubuhi.
Nzuri.
Unaweza kuongeza sauti kwa sababu kuna watu wanasikiliza wakiwa safarini, kuna watu ambao wanasikiliza wako mbali, wako majumbani, wengine wanasikia sauti hizi kutoka kwenye viwanja hivi. Kuongeza sauti kidogo wapate kukusikia. Ninaamini uko salama. Tunaweza tukajua jina lako?
Kwa majina naitwa Lecho, nataka kuwaletea dondoo inayosema mkurugenzi wa shule ya Sabato na viongozi wenzake waandae ujumbe mfupi maandishi siku ya Ijumaa na kuwatumia washiriki wote wa shule ya Sabato na kuwapongeza kwa shughuli na majukumu, halafu kufanya mwaliko maalum kwa kufungua shule ya Sabato.
Ndio. Kwa hiyo inapofika Ijumaa, mkurugenzi wa shule ya Sabato anatakiwa awaandikie washiriki wake ka message fulani kaingia kwenye simu kwamba tukumbuke jamani, kesho ni shule ya Sabato tuwai, namna hiyo. Alafu afanye mwaliko, hata wakati mwingine ikiwezekana kuandalia hata kadi za mwaliko. Asante sana, tumebarikiwa sana. Mpenzi msikilizaji, huyu ni mchambuzi wa kwanza, ametuonyesha jinsi ambavyo mkurugenzi, kama kuna mkurugenzi ananisikia mahali popote pale kanisani kwake, hili ni jambo la msingi sana, usiache kufanya. Tuma ujumbe siku ya Ijumaa, wape washiriki wako wawahi siku ya Sabato. Asante sana. Niko na dada yangu mwingine hapa. Habari za asubuhi.
Ni nzuri mpenzi msikilizaji.
Nakusikia vizuri na naamini amefurahi sana kule alipo. Haya, una kitu chochote unaweza kutuambia kuhusiana na ubunifu wa shule ya Sabato?
Ndiyo.
Karibu.
Kwa majina naitwa Lucia.
Ndio.
Njia nyingine mojawapo, mkurugenzi anapokuwa mbele ya washiriki anatakiwa awapongeze waumini mubashara na kuwaonyesha uso wenye furaha na uchangamfu kama anavyoonyesha hapa.
Sawa. Bila sana, nimebarikiwa mno. Kwa hiyo anapaswa kuwapongeza pale mbele.
Ndiyo.
Kwenye kanisa lako unaposali, yupo mkurugenzi wako anafanya hivyo?
Ndiyo.
Anaitwa nani?
Alila.
Mr. Lila, popote ulipo tafadhali unaweza ukapunga mkono. Washiriki walipo kwenye viwanja vile wanaweza kukuona. Mpenzi msikilizaji, samani sana na mtazamaji, tunaweza tusimuone Mr. Lila hapa kwa haraka, lakini yupo mahali fulani. Huyu ni mfano bora. Tunaendelea kupata dondoo hizi, usitoke kwenye eneo lako. Dada, habari za asubuhi, karibu kwenye studio zetu.
Salama. Asante.
Una kitu chochote cha kuchangia kwenye mada hii ubunifu wa shule Sabato?
Ndiyo.
Karibu sana.
Badili mikao mbalimbali wakati wa ibada za shule ya Sabato.
Kwa mfano tulivyokaa sisi hapa leo, tumetengeneza kama kamwezi hivi. Tulikuwa tumezoea anasimama hapa mwenyekiti, tunamkaribisha wakuzaji, tunamkaribisha, lakini leo tumebadilisha kamkao kidogo.
Ndiyo.
Kwa hiyo hatujakosea.
Mpenzi msikilizaji, kumbe ubunifu wa studio hii leo umekuwa na maana kubwa. Ndivyo tunavyoendelea. Mikao hii ya kuwekaweka, badilisha washiriki wavutiwe. Karibu dada yangu katika studio zetu. Habari za asubuhi.
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Joyce. Njia nyingine ni masomo ya utume, ukuziaji na hata taarifa za shule ya Sabato.
Karibu. Ndio. Sawa.
Ni muhimu yakawasilishwa kwa njia tofauti tofauti, mfano kwa njia za mahojiano na kadhalika.
Ndio. Kama tunavyofanya mahojiano hapa.
Ndiyo.
Kumbe leo bwana hatujafanya makosa sana, tunako vizuri sana. Tunaendelea mpenzi mtazamaji na msikilizaji Nyasa Media Channel, tunaendelea kufanya huduma hii ya kipekee sana ya kuendelea kuchambua namna bora ya kufanya ubunifu katika shule hii ya Sabato. Kaka, habari za asubuhi.
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Daudi Juma.
Daudi Juma. Daudi Juma, unatoka kanisa gani?
Kutoka kanisa la Nyasa.
Kanisa la Nyasa. Una kitu cha kuchangia katika mada ya siku ya leo, ubunifu wa shule Sabato?
Ndio.
Karibu sana.
Kwa siku ya leo nimeandaa dondoo ya ubunifu inayosema kwamba mkurugenzi wa shule ya Sabato anatakiwa aandae zawadi ya maana kwelikweli kwa wale wanaofanya vizuri katika shule ya Sabato.
Sawa. Zawadi nono
Zawadi nono sana.
kwa wale ambao wanawahi. Na wengine?
Mfano waandae zawadi kwa wale wanaofanya vizuri, mfano wageni waliotembelea kwa siku hiyo.
Okay, watakuwa pewe zawadi. Tunashukuru sana. Hiyo dondoo imekaa vizuri. Kuna kitu kinataka kuongeza?
Ndio.
Hiyo karibu.
Anatakiwa aandae zawadi kwa mwalimu au walimu wa lesoni wanaowahi katika mkutano wa walimu katika robo nzima.
Okay, sawa. Tunashukuru. Kuna kingine kimebaki?
Ndio.
Karibu tena.
Na mtu aliyekariri mafungu katika robo nzima.
Robo nzima apewe zawadi.
Ndio. Ndio.
Asante sana. Tunashukuru.
Habari ziliposikika kwamba amezaliwa mwana wa kiume, jina Imanueli, Mungu pamoja nasi. Herode akatuma wajumbe kwenda kuuliza wapi amezaliwa mfalme, mfalme wa Wayahudi. Habari ziliposikika kwamba amezaliwa mwana wa kiume, jina Imanueli, Mungu pamoja nasi. Herode akatuma wajumbe kwenda kuuliza wapi amezaliwa mfalme, mfalme wa Wayahudi. Wakakuta amelazwa horini mwa ng'ombe kama asiyekuwa na thamani, amevishwa nguo za kitoto, mkombozi wa wanadamu. Wakamtolea tunu na manemane, maana waliiona nyota mashariki, wakamsujudu wakiwa na furaha, huyu ndiye mfalme. Wakakuta amelazwa horini mwa ng'ombe kama asiyekuwa na thamani, amevishwa nguo za kitoto, mkombozi wa wanadamu. Wakamtolea tunu na manemane, maana waliiona nyota mashariki, wakamsujudu wakiwa na furaha, huyu ndiye mfalme. Walipomaliza kutoa zawadi ambazo walizokuwa nazo, wale mamajusi wakamshukuru Mungu. Walipoanza safari ya kurudi, ndipo wakaelezwa ya kwamba wasipite njia ile Zawadi ambazo walizokuwa nazo wale mamajusi wakamshukuru Mungu. Walipoanza safari ya kurudi, ndipo wakaelezwa ya kwamba wasipite njia ile waliyopita. Walipomaliza kutoa zawadi ambazo walizokuwa nazo wale mamajusi wakamshukuru Mungu. Walipoanza safari ya kurudi, ndipo wakaelezwa ya kwamba wasipite njia ile waliyopita. Wakakuta amelazwa horini mwa ng'ombe kama asiyekuwa na thamani, amevishwa nguo za kitoto, mkombozi wa wanadamu. Wakamtolea tunu na manemane, maana waliiona nyota mashariki, wakamsujudu wakiwa na furaha, huyu ndiye mfalme. Wakakuta amelazwa horini mwa ng'ombe kama asiyekuwa na thamani, amevishwa nguo za kitoto, mkombozi wa wanadamu. Wakamtolea tunu na manemane, maana waliiona nyota mashariki, wakamsujudu wakiwa na furaha, huyu ndiye mfalme. Yeye astahili, aliyafanya yote hata mwisho mwisho wa dahari, alizaliwa kwa ajili yetu. Yeye astahili, aliyafanya yote hata mwisho mwisho wa dahari, alizaliwa kwa ajili yetu. Yeye astahili, aliyafanya yote hata mwisho mwisho wa dahari, alizaliwa kwa ajili yetu. Juhudi za dhati zahitajika ili mwanadamu awe salama, moyo ulinde kwa bidii zote, tukimtazama Yesu kwa vyote. Moyo ni mdanganyifu, nani awezaye kuchunguza? Mwanadamu hawezi, bali Mungu peke yake ndiye awezaye kuchunguza moyo, kuchunguza moyo. Mwanadamu hawezi, bali Mungu peke yake ndiye awezaye kuchunguza moyo, kuchunguza moyo. Linda moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo, maana mawazo mabaya huanzia ndani ya moyo. Moyoni ndiko zitokako chemchemi za uzima. Linda moyo wako yafikiriayo mbinguni. Linda moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo, maana mawazo mabaya huanzia ndani ya moyo. Moyoni ndiko zitokako chemchemi za uzima. Linda moyo wako yafikiriayo mbinguni.
Yafikirialo mbinguni. Linda moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo, maana mawazo mabaya huanzia ndani ya moyo. Moyoni ndiko zitokako chemchemi za uzima. Linda moyo wako yafikirialo mbinguni. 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 Nimeamua kupambana na mwovu kwenye mstari wa mbele vitani, nitapigana kupeleka neno, watu wa Mungu waokolewe. Nitapigana kupeleka neno, watu wa Mungu waokolewe. Nimeamua kupambana na mwovu kwenye mstari wa mbele vitani, nitapigana kupeleka neno, watu wa Mungu waokolewe. Nitapigana kupeleka neno, watu wa Mungu waokolewe. Hata kama kuna vikwazo njiani, nitakwenda tangaza neno la Mungu. Kwenye milima, kwenye mabonde, nitatangaza neno la Mungu. Kwenye milima, kwenye mabonde, nitatangaza neno la Mungu. Hata kama kuna vikwazo njiani, nitakwenda tangaza neno la Mungu. Kwenye milima, kwenye mabonde, nitatangaza neno la Mungu. Kwenye milima, kwenye mabonde, nitatangaza neno la Mungu. Ndugu yangu, simama tukapambane, tupeleke neno la Mungu popote. Mungu mwenyewe ni kiongozi, hakika ushindi tutapata. Mungu mwenyewe ni kiongozi, hakika ushindi tutapata. Ndugu yangu, simama tukapambane, tupeleke neno la Mungu popote. Mungu mwenyewe ni kiongozi, hakika ushindi tutapata. Mungu mwenyewe ni kiongozi, hakika ushindi tutapata. Hata kama kuna vikwazo njiani, nitakwenda tangaza neno la Mungu. Kwenye milima, kwenye mabonde, nitatangaza neno la Mungu. Kwenye milima, kwenye mabonde, nitatangaza neno la Mungu. Hata kama kuna vikwazo njiani, nitakwenda tangaza neno la Mungu. Kwenye milima, kwenye mabonde, nitatangaza neno la Mungu. Kwenye milima, kwenye mabonde, nitatangaza neno la Mungu. Hata kama kuna vikwazo njiani, nitakwenda tangaza neno la Mungu. Kwenye milima, kwenye mabonde, nitatangaza neno la Mungu. Kwenye milima, kwenye mabonde, nitatangaza neno la Mungu. Yuaja mawingu tutamwona, Mkombozi.
Ita majina ya wateule tukiimba nyimbo za ushindi, itakuwa furaha isiyo kifani, wateule wakimwona Bwana wakiimba haleluya, hosana, tumemuona Bwana. Ni katika jiji la mbinguni, bustani ivutiayo macho, bahari maajabu, tutaishi na Bwana milele, itakuwa furaha isiyo kifani, wateule wakimwona Bwana wakiimba haleluya, hosana, tumemuona Bwana. Ni katika jiji la mbinguni, bustani ivutiayo macho, bahari maajabu, tutaishi na Bwana milele. Muda umefika na kwambia, si mbali unabii watimia. Unapo magonjwa ndiyo mwanzo wa utungu, jikabidhi kwake Bwana leo. Muda umefika na kwambia, si mbali unabii watimia. Unapo magonjwa ndiyo mwanzo wa uchungu, jikabidhi kwake Bwana leo. Itakuwa furaha isiyo kifani, wateule wakimwona Bwana wakiimba haleluya, hosana, tumemuona Bwana. Ni katika jiji la mbinguni, bustani ivutiayo macho, bahari maajabu, tutaishi na Bwana milele, itakuwa furaha isiyo kifani, wateule wakimwona Bwana wakiimba haleluya, hosana, tumemuona Bwana. Ni katika jiji la mbinguni, bustani ivutiayo macho, bahari maajabu, tutaishi na Bwana milele, itakuwa furaha isiyo kifani, wateule wakimwona Bwana wakiimba haleluya, hosana, tumemuona Bwana. Ni katika jiji la mbinguni, bustani ivutiayo macho, bahari maajabu, tutaishi na Bwana milele.
Mungu akubariki sana. Kuna Charles Kulwa, uko wapi kutoka FDC? Mungu akubariki sana. Kuna Makuru Lusobia FDC, tafadhali Mungu akubariki. Kuna Kafum Sumila kutoka FDC, karibu sana, Mungu akubariki. Kuna John Eric Hood, sorry, naye pia anatokea FDC. John Eric uko wapi? Okay, karibu sana John. Juma Samueli Moto kutoka FDC pia Mungu akubariki. Simoni Kuleba, sijui nitakuwa nimesema jina vibaya, kumradhi. Uko wapi? Naye pia anatokea FDC alipo, Mungu akubariki sana. Kuna Flora Sebastian FDC pia Mungu akubariki sana, pamoja na Samson James, huyu naye anatokea FDC. Hebu simama nawe pia upunge mkono mahali ulipo. Okay, huenda yuko mahali fulani.
Mungu awabariki wana FDC pamoja na wengine wote. Naendelea na orodha hii. Kuna huyu anaitwa Regina Charles kutoka Uswilu. Mungu akubariki sana. Kuna Elizabeth Cheusiku pamoja na Minyi Lukwaro na Gabriela Revocatus wakitokea FDC. Hebu simameni wote, Mungu awabariki sana. Tunafurahi kwa uwepo wenu hapa. Yuko rafiki mwingine anaitwa Juma Ramadhani, anatokea Nyasa. Juma, Mungu akubariki sana, karibu sana. Joseph Kulwa pia anatokea Nyasa. Joseph Kulwa, huyo ndiye Joseph, Mungu akubariki. Pia tunaye John Kulwa akitokea Nyasa. John Kulwa, Mungu akubariki sana. Kuna Asha Richard anatokea Nyasa. Uko wapi Asha? Oh, Mungu akubariki sana. Pamoja na Mbuke Emmanuel anatokea Nyasa. Mungu akubariki sana. Tuna Rebecca Jeremia. Rebecca Jeremia ama Jeremiah yuko wapi? Huyo hapa anatokea Maporomoko. Mungu akubariki sana. Tuna Rajabu Mkwabi anatokea Maporomoko. Rajabu yupo kule nyuma kabisa. Mungu akubariki sana, karibu. Kuna Santiba Leonard anatokea Maporomoko, kama sijasoma vizuri jina, kumradhi. Uko wapi? Okay, yupo kule pia. Mungu akubariki, karibu sana. Kuna Judith Charles anatokea Maporomoko. Judith uko wapi? Oh, yuko kule pia ameketi kwa uzuri, Mungu akubariki. Kuna Betha Samuel anatokea Nyasa tu. Sasa kwa wale Wasukuma wenzangu, hiki nacho ni Kisukuma. Nyasa tu. Yuko wapi anatokea huyu Betha? Yuko wapi? Okay, Betha ndiye huyo hapo, karibu sana. Zubeda Juma anatokea Musoma. Zubeda Juma, Mungu akubariki sana, karibu sana. Kuna Tatu Manyanda naye anatokea Musoma. Mungu akubariki, tumekuona Tatu. Kuna Bibi Juma, Bibi Jumai, bila shaka ndivyo lilivyo hili jina, naye pia anatokea Musoma. Mungu akubariki bibi, tunakuona hapo. Kuna Samuel Atanas anatokea naye pia Nyasa tu. Mungu akubariki Samuel. Kuna Mekrida Mbogo anatokea Honge. Mekrida, Mungu akubariki sana, tunafurahia uwepo wako. Kuna Magdalena Wambura, uko wapi? Huyu anatokea Mara, yuko pale, Mungu akubariki sana. Eunice Jumanne kutoka Uswilu, uko wapi Eunice? Mungu akubariki sana, jisikie kuwa miguuni pa Yesu. Kadhalika tunaye Fatuma Salum kutoka Musoma Road, huyo ndiye Fatuma, Mungu akubariki sana. Kuna mwingine anaitwa, sijajua hii inatamkwa Olicha, Oliga, Omari, somebody Omari, ubini wake ni Omari. Uko wapi tafadhali? Okay, yuko hapo. Kumradhi sijaweza kulisoma vizuri, huenda ni uandishi. Anatokea Maporomoko, karibu sana. Deogratias amejitambulisha kwa jina moja tu, anatokea Nyasa tu. Uko wapi Deogratias? Deogratias. Okay, basi popote ulipo unakaribishwa sana. Na katika orodha ya kitabu chetu yuko Ali Omari, yeye anatokea Mlimani. Ali Omari, mahali ulipoketi tafadhali. Huyo ndiye Ali, Mungu akubariki.
Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, tunaomba sasa useme nasi kwa njia ya neno lako tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Ni ombi letu katika jina lako Yesu, amen. Ujumbe wa leo, nashukuru mchungaji, hatukuwasiliana, lakini alichokizungumza na mimi nilikuwa nimeandaa hicho hicho, kwa hiyo nakirudia. Aliyeshiba au ameshiba salama, ambaye amebaki kidogo aongezee, ili afanye namna gani?
Ili ashibe. Kichwa cha somo langu kinasema hivi: maisha ya nuru na giza. Sisi wote hapa ni wazoefu wa hayo maisha. Maana sasa hivi ni mchana, tuko hapa. Kabla ya mchana ilikuwa ni usiku. Na baadaye usiku utafanya namna gani? Utakuja usiku, tutaingia usiku, tutaingia kwenye maisha ya usiku. Lakini sasa hivi tuko kwenye nini? Tuko mchana. Tofauti yake ni hii. Sasa hivi mchana mambo yako wazi. Ukiulizwa hiki ni nini? Huu ni mti wa 40, ni mchana. Hiyo hapo ni bati, sijui iko ni nini. Yaani unaweza ukaelezea bila shida kwa sababu ni mchana na unaona. Lakini ukiingia usiku, ndugu yangu, mambo yote yanajumuika, yanakuwa kitu kimoja. Hakuna cha nyumba, hakuna cha mti, labda uwe na taa. Mambo yote yanajumuika. Yaani ukiangalia wala hiyo pagale huwezi kuliona, yamejumuika, yamekuwa kitu kimoja. Na kama wewe ni mwenyeji, hata bwana, hapa kuna mti hapa, unaona hapa? Hapa kuna mti. Hapa kuna nyumba, hapa kuna nini? Ni wakati wa nini huo? Ni wakati wa usiku. Na mbaya zaidi wakati wa giza, kama hautakuwa na taa, hata tochi, hata koroboi, utateseka hata kwa jambo dogo. Jambo dogo linaweza likakutesa ambalo mchana usingejaribu kabisa kuteseka. Mimi ni muhanga wa kuteswa na jambo dogo, na ilikuwa wakati wa giza. Mimi nilikuwa ni mkulima nayetumia ng'ombe, na tulikuwa tumeungana na rafiki yangu kuwa tunalima kwa pamoja, kesho kwake, kesho kwangu. Siku moja ilikuwa ni weekend, hatukuwasiliana, na yeye anakaa mbali, mimi na nizamu yangu, na yeye kule nizamu yangu, lakini hajui tunaenda kulima wapi. Nikaamka saa 8 za usiku, nikaambia wadogo zangu, jamani, fungeni muende mahali fulani ndio tunakoenda kulima. Mimi nitangulia niende nikawaamshe wale watu. Hakukuwa na simu, hizi simu ni za juzi. Basi kachukua lungu langu, maana silaha ya kijijini kwenye maeneo ambapo hakuna wanyama wakali na nini ni silaha, ni lungu. Nikachukua lungu langu, kaanza kusafiri, anza kusafiri, naelekea kusafiri, natembea natembea, nikafika mahali fulani. Samahani jamani, mkiona nimeshuka huko chini nimejisahau tu, huwa najisahau hata sijui naweza nikafika hata kwenye ule mti, msihangae sana. Wakati natembea, unajua mwanaume ili aonekane hajaogopa, hata kama ameogopa, unajaribu kuimba imba angalau aonekane hujafanya namna gani. Hata kama umeogopa wewe jaribu kufanya. Nikajaribu kuwa naimba imba hii, natembea na nikafika kwenye kakijito. Ni njia ile nakifahamu kile kijito, kwa lugha ya kienyeji tunaita kalonga. Nikafika mahali hapo, nilivyoteremka nilikutana na kitu cha ajabu, sauti za watoto wachanga, ngi, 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 ngi. Akili ikaja, hapa leo nimevamia kambi ya wachawi. Hakuna kingine, leo nimekutana na kambi ya wachawi. Nikaanza kukimbia, nikaanza kukimbia, nikaanza kukimbia, baadaye kifua kikajaa. Sasa nikawa nakimbia kama nakimbia mchaka mchaka, nakimbia mchaka mchaka. Nilivyoangalia upande wa kulia, yaliyoko kulia nayo yanakimbia. Nikaangalia kushoto, yaliyoko kushoto yanakimbia, yaliyoko mbele yanakimbia, yaliyoko nyuma yanakimbia. Nikasema leo nimekwenda. Na tulikuwa tunasimuliwa kuna gamboshi inachukuaga watu wazima wazima. Nikasema leo masikini wa Mungu ndio mwisho wa dunia, nimekwenda. Sasa niende wapi? Mbele yako yanakimbia, kulia yanakimbia, nyuma yanakimbia, niende wapi? Nikasimama, nikasema hivi leo si dakika chache nachukuliwa. Nikajaribu kuchungulia yaliyoko nia, na yenyewe yakachungulia, ya huku yakachungulia, ya huku yakachungulia. Nikasema jamani, hivi leo mimi nimekuaje?
Nikasema hapa hakuna ujanja, nimeenda. Unajua kuna kipindi ukisalimu amri hata woga unaondoka. Nikasema hapa nifanyalo liwe nimekwenda. Basi nikawa natembea tu. Natembea naenda tunaifuata ile njia. Nikianza kutembea, ya huku yanatembea na ya huku yanatembea na ya mbele yanatembea. Baadaye hivi sasa hata kama ni kunikamata, haya yanatembea naenda hivi. Ya huku yanatembea naenda hivi. Ya mbele yanatembea naenda hivi. Ya nyuma yanakuja. Sasa sijui ndio ya huku ndio atakayo nikamata au ni vipi? Nikatembea mpaka nikafika kule kwa yule bwana. Nikamwamsha. Tukaenda kulima ninalo rohoni. Kamaliza kulima. Wakati naenda nyumbani, nikaangalia hapo kwenye kambi ya wachawi nitakuta hata nyayo. Maana kama kweli walikuwa wamefanya kambi, kuna hata nini? Hata nyayo. Nafika pale nikaangalia, hakuna dalili yoyote. Jamani, hawa wachawi wenyewe tu hata wasiache hata alama. Hakuna. Karibu na kale kalonga kulikuwa na kakichaka. Najaribu lile lungu langu kumuta kumuta mle, nikasikia sasa nini hiki? Najaribu kupekua pekua. Nilichokuja kikiona ni kalungu yeye na watoto wake. Sasa nikaanza hivi. Nikakumbuka nilishawahi kuambiwa kalungu yeye na watoto wake ukiwafumania wakati wa usiku wanalia kama watoto wacha. Nikaenda kuuliza tena, jamani, eti wanasemaga eti kalungu yeye kumfumania usiku na watoto wake wanaliaga kama watoto wacha kabisa. Na mwingine kamuenda kumuuliza hivi kumbe kimbia yote hiyo kupeni kikote huko, nilikuwa nakimbia kalungu yeye na watoto wake. Na kwa bahati mbaya sikuwa Mkristo. Ningekuwa Mkristo nikakutana, ningesema kwa jina la Yesu ushindwe. Kumbe naye mwambia ashindwe kwa jina la Yesu ni nani? Na nani? Nikaja kufuatilia na yale yaliyokuwa yanakimbia, kumbe ni vichaka. Wakati wa usiku vichaka vinafanya kama unavyofanya. Ukikimbia na vile vinafanyaje? Ukisimama na vile vinafanyaje? Ukichungulia na vinafanyaje? Kumbe nilikuwa na teso na vichaka. Na ningekuwa Mkristo hata vichaka ningetamka kwa jina la Yesu mfanye namna gani? Maana nilijua ni wachawi. Kuteseka kote huko ndugu zangu, kupani kikote huko ndugu zangu, na hata ningeanguka na presha nikazimia, aliyenifanya hivyo ni kalungu yeye na watoto wake na vichaka. Unaona mambo ya kuishi gizani, hauna hata tochi, hauna hata taa, hauna hata kibatari. Maisha ya giza ni shida, utateseka hata kwa jambo dogo. Naomba mtu mmoja anisomee Zaburi 119 fungu la 105.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Ndio.
106.
Komea hapo hapo. Kwa ulimwengu huu wenye giza, kama unahitaji kuona vizuri, unahitaji kuona mambo kwa usahihi, kama alivyosema mchungaji, ni neno la nani? Kama neno la Mungu halipo, ukikuta mahali neno la Mungu halipo, tegemea mambo ya ajabu na ya kutisha. Uwe umesoma haujasoma. Mtu mmoja alikuwa na matatizo, tatizo ya kiafya, akaenda kwa mganga wa kienyeji, akasema, bwana, nimeona mwili wako una mkosi sana, ulishachezewa sana, sasa kwangu ndio umefika, naomba ufanye lifuatalo, uende porini ukajisaidie, Utakapojisaidia kinyesi chako, kwa wale mlio wa kujisaidia vichakani, mnafahamu umbo la kinyesi. Acha lile la kuharisha, la kuharisha halina umbo. Kuna lile ambalo linakuja kama mlima na kilele juu. Sasa akaambiwa nenda kichakani, utakapojisaidia yale kale kalikochongoka kale kancha kake ukaume kwa meno uniletee, shida yako imeisha. Na alifanya hivyo kwa sababu haongozwi na neno la nani? Ilikuwa ni rahisi kufanya hivyo kwa sababu haongozwi na neno la nani? La Mungu. Tunaweza tukusema labda ni kwa sababu alijaenda shule. Kama mtu ameenda shule aweze akafanya hivyo. Mbona hata wanaoenda shuleni walio na digrii zao ni wachafu? Nilikuwa nasoma kwenye mtandao, mtangazaji wa CNN ni shoga na ana mchumba wake Uingereza, na wanategemea kufunga ndoa sijui tarehe ngapi, nimesahau. Na nilivyoona wana tai nzuri, shati nzuri na digrii juu, lakini wanaogelea kwenye uchafu. Mwanasiasa maarufu Julius Malema wa Afrika ya Kusini ameandamana juzi, ameitisha maandamano kwenda kwenye ubalozi wa Uganda akisema hivi, tunaomba Museveni, hiyo sheria iliyotungwa usisaini. Kwa nini unawanyima watu uhuru wao? Ana digrii za kutosha na mali za kutosha, lakini kwa sababu neno la Mungu halipo, anaogelea kwenye uchafu. Hakuna aliye salama. Mtu anaweza akaruka na ndege na akashuka, kama hana neno la Mungu anashukia kwenye uchafu. Niwaambie, kama hatutasoma neno la Mungu sisi wenyewe, sisi ni chapati, ni kugeuzwa tu mpishi anavyotaka, bila hata kuhoji, bila hata kuuliza. Kwa usalama wako, jenga mazoea ya kusoma mwenyewe. Soma mwenyewe. Tusome Warumi 1 fungu la 28 na 24. Warumi 1 fungu la 28 na 24.
Warumi 1:28 nasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa.
Ndio. 28 umesoma?
Ndio.
Yeyote aliyekataa kuwa na Mungu katika fahamu yake atafanya mambo ya ajabu katika dunia hii, tena hata kuliko hata mnyama. Kwa hiyo tujenge mazoea ya kusoma neno la Mungu sisi wenyewe. Neno la Mungu ni kinga hata dhidi ya majaribu. Tusome Mathayo 7 fungu la 24, 27. Dunia hii ni dunia ya majaribu, ni dunia ya shida. Ili usitikisike, usimame imara, usiyumbe. Neno la Mungu. Mathayo 7 fungu la 24 na 27.
24 nasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Ndio.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba isianguke, kwa maana msingi wake umewekwa juu ya mwamba.
Ndio. Ndio.
Na kila asikiaye maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga.
Ndio.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka.
Ndio. Anasema atakayefanya haya, atakayesikia maneno yangu na kuyatenda, atafananishwa na mtu aliyejenga juu ya mwamba.
Kuna kisa cha Msamaria mwema kimeandikwa kwenye Biblia. Samaria mwema alimkuta mwenzake ana shida. Kabla ya yeye kuna watu wawili walipita pale. Walivyoona kwamba hapa kuna ishu kubwa inahitaji muda na hizi, unajua ukitaka mtu akupige chenga, mchukulie muda wake na nini. Wakaona hii itanichelewesha. Moyo wa kwanza akapita, na wa pili akaja akaona kesi hiyo hiyo. Lakini Msamaria mwema alipokuja hapo akaahirisha yote. Safari akaahirisha, akaanza kushughulikia kesi aliyoikuta hapo.
Hujaja. Kila kuchao nitakusifu, panapo giza nitakusifu, ningali na uwezo nitakusifu, kabla uzee hujaja. Kila kuchao nitakusifu, panapo giza nitakusifu, ningali na uwezo nitakusifu, kabla uzee hujaja. Kila kuchao nitakusifu, panapo giza nitakusifu, ningali na uwezo nitakusifu, kabla uzee hujaja. Kila kuchao nitakusifu, panapo giza nitakusifu, ningali na uwezo nitakusifu. Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna tabibu mwingine wa rohoni, hakuna, hakuna. Yesu ajua shida zetu, daima ataongoza. Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna. Wakati ambapo hapo yeye, hapana, hapana, wala giza kututenga naye, hapana, hapana, aliyesahauliwa naye, hakuna, hakuna mkosaji asiyempenda, hakuna, hakuna. Yesu ajua shida zetu, daima ataongoza. Hakuna rafiki kama
Yesu anakuja. Yesu anakuja. Yesu anakuja.